Nashukuru sana. Nashukuru kwa mwaliko. Nimefurahi kuwaona rafiki zangu Zitto Kabwe, Mheshimiwa Mbatia na mjomba wangu Lissu. Nianze kwa kusema kwamba demokrasia ni mchakato na ni mchakato ambao haukamiliki. Yaani ninaamini kwamba ni mchakato ambao ukuaji wake haukamiliki mara moja. Ni jambo ambalo linakuwa kadri muda unavyokwenda, kadri mazingira yanavyobadilika, mahitaji yanavyobadilika. Kwa hiyo hata katika taifa letu ambalo sasa tunasema tuna miaka karibia 60, utaona tumepitia vipindi mbalimbali. Tulianza na mfumo wa vyama vingi, baadaye vyama vingi vikafutwa. Kwa tafsiri yetu huku ndani ilikuwa inasemwa vimekufa kifo natural death. Alafu baadaye mwaka 92 vikarudishwa. Sasa na hapa pengine nianze na hoja kwamba wakati vyama vingi vinarudi CCM haikuwa tayari. Mimi mwana CCM nataka kusema kwamba tukisema CCM haikuwa tayari si kweli. CCM ni pamoja na wote walioshiriki kwenye ile michakato. Of course iko story ya kwamba Mwalimu alishauri. Sasa kama alishauri na ikakubaliwa, manake CCM ilikubali, hata kama ndani ya CCM kulikuwa na watu walikuwa pengine hawakuridhika sana, na mimi najua kulikuwa na migawanyiko ya hapa na pale, lakini hiyo ndio demokrasia yenyewe. Sasa tumekwenda tumeanzisha mfumo wa vyama vingi, katiba ikabadilishwa. Kulikuwa na tume mbalimbali ambazo zilitoa mapendekezo ya namna bora ya kuendesha mfumo wa vyama vingi, na nadhani tume kubwa ambayo imekuwa referred na wengi ni tume ya Jaji Nyalali ambaye alipendekeza kufutwa kwa baadhi ya sheria ambazo baadhi yake zimefutwa, baadhi yake bado zipo, na ambazo pengine ndio ambazo zinalalamikiwa. Sasa niseme kwamba hata katiba ya nchi yetu nayo imepitia michakato mbalimbali katika kuaccommodate hicho kinachoitwa demokrasia. Sasa tumekwenda ubishi utakaokuwepo au kama kuna hoja itakayokuwepo ni kwamba je, kasi tuliyoenda nayo ni nzuri, ni ndogo sana, ni kubwa sana, ni ya wastani, tufanyeje? Na mimi nadhani hapo ndipo mjadala upo, na si siri kwamba wakati wa Mzee Mwinyi, wakati hasa wa Mzee Mkapa, kulikuwa na namna yake ya kuendesha siasa ambayo haifanani na siasa ya Mzee Kikwete, na siasa aliyokuja kuiendesha staili, hasa staili aliyokuja kufanya Rais marehemu Magufuli haifanani na ya Kikwete. Na ndivyo hivyo hivyo nimewahi kusema hata ndani ya bunge kwamba staili ya Mama Samia haitafanana na wengine wote, hata kama anasema yeye na mtangulizi wake ni kitu kimoja, kwa maana ya kwamba wanatoka chama kimoja, lakini staili haiwezi kufanana. Sasa mimi niseme kwamba tumepitia milima na mabonde, na kwa namna moja ama nyingine wako ambao wameumia, wako ambao wamelia, wako ambao wamefurahi kwa namna moja ama nyingine, lakini ukikaa Mtanzania mzalendo wa kweli utasema iko haja ya kuiangalia kesho yetu, tuirekebishe pale panapostahili, tujifunze kutokana na milima na mabonde tuliyopitia, tuone namna bora ya kusonga mbele. Sasa Mama Samia, rais wa awamu ya sita, ametoa mwanya, kwa maana ya kwamba tofauti na mtangulizi wake, yeye amesema wazi kwamba yuko tayari kukaa mezani kuzungumza. Na mimi nadhani niliona wakati wa ufunguzi hapa kwamba kulikuwa na mategemeo mama aseme sana, aseme zaidi ya sekunde hizo chache alizozisema. Kwangu mimi nadhani ilikuwa ni ukomavu mkubwa sana wa kisiasa kuishia pale alipoishia, kwamba twende mezani tukazungumze. Badala ya yeye kuzungumza ya kwake, ametoa rumu ya kwenda kukaa mezani kuzungumza.
Kuyapitia hayo mambo ambayo yatakuwa yanalalamikiwa, na bila shaka pande zote zitakuwa labda na mawazo ya hapa na pale. Sasa kutokea mezani ndipo hapo tuende kwenye kama ni kurekebisha sheria, kama ni kufanya mapitio ya mambo yaliyotokea, tuone haya mambo yalitokea kwa sababu yako mambo nadhani yatakuwa yametokea kwa sababu ya utendaji, usimamizi kwa maana ya administrative, lakini yako mambo ambayo pengine yanakinzwa na sheria. Na haya yote kwa pamoja tukienda mezani, na mimi ningewaomba na hasa wale ambao watashiriki kwenye mazungumzo, hebu tuende na moyo wa dhati bila kutiliana mashaka. Tuende mezani, tuzungumze, tupitie kwa uwazi na tuseme kwa uwazi kwamba tunadhani hili na hili halikuwa sawa. Na mimi kama ulivyosema, mimi mwanasiasa, nimefanya siasa, nimekuwa mtu mwazi sana, napenda sana mazungumzo. Mimi nimeshiriki mazungumzo hata wakati ule wa katiba ilipokwama, tumeshiriki mazungumzo na kina Mbatia na kina Freeman na kina Lipumba na wengine, mimi nikiwakilisha CCM na wengine tulikuwa tukikutana kwenye Tanzania Center for Democracy. Kwa hiyo nadhani vizuri kama mama alivyosema, tusahau yaliyopita, twendeni mezani, tuaminiane, tusiende mezani tukiwa na mashaka ya kunyosheana vidole. Twendeni mezani tukiaminiana. Halafu kutokea mezani sasa ndio tuambiane kwamba mwenzetu wewe huna nia ya dhati, wewe huna nia ya dhati. Tukae mezani tuzungumze, Tanzania ni ya kwetu, tupitie kwa uwazi tulikopita. Na mimi jambo moja kubwa sana ambalo ninaona kwa Rais Magufuli marehemu, ametufundisha mengi. Kama yako mashimo ya kuziba basi pengine bila yeye tusingeyaona. Kama yako mapungufu ya sheria na katiba zetu pengine bila yeye tusingeyaona. Kwa hiyo uwepo wake umetusaidia kuyaona, na utatusaidia pengine katika kujenga taasisi imara zaidi ambazo zitatupeleka mbele kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo nasema demokrasia ni mchakato ambao unatakiwa kupitiwa na kuboreshwa kila tunakoenda kulingana na mahitaji ya wakati, mahitaji ya muda, mahitaji ya watu. Halafu na ni vizuri tukadefine,
Samahani mheshimiwa, una dakika 1.5.
sawa, nimalizie. Ni vizuri tukaidefine demokrasia kwa mazingira ya kwetu pia, kwa sababu na hapa nadhani baadaye tutapata muda kuzungumza hii habari ya mikutano baada ya uchaguzi, mikutano wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba kwanza Mama Samia tunamshukuru kwamba ametoa rumu hiyo ya kukaa na kuzungumza. Twendeni mezani tukiaminiana, tusinyosheane vidole, tusianze vibaya, tusianze kwa kunyosheana vidole. Twendeni mezani. Amesema na tukae mezani, twendeni mezani tukadefine demokrasia kwa mazingira yetu. Kama ziko sheria za kutengeneza, tukubaliane namna ya kuzitengeneza na lini zitengenezwe, halafu tuone namna ya kusonga mbele pamoja. Tusiachane kabla ya kukaa mezani.
Umemaliza?
Ndiyo, nashukuru, asante sana.
Haya, asante sana mheshimiwa. Na kuna ujumbe kidogo kwamba ulipozungumza tusahau ya nyuma na tuende mbele, na kuna washiriki hapa wanasema kwamba basi ungetumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ku unblock huko Twitter. Nao ni ndugu Khalifa Saidi na Mwanahamisi Singano.
Waambie ujumbe umefika.
Sawa.
Nape wafungulie vijana wameomba radhi, kazi iendelee.
Na mimi nimesikia, nimesema ujumbe umefika, nitapitia kwa sababu wako wengi, nitapitia alafu nita unlock.
Sawa, kazi Sawa. Basi na sasa tumkaribishe Mheshimiwa Tundu Lissu. Yeye ni mwanasheria mahiri sana na alikuwa mgombea wa nafasi ya urais uchaguzi wa mwaka 2020 na vile vile makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Karibu sana mheshimiwa, una dakika 10 kutueleza mchango wako kuhusu mada ya leo.
Asante sana. Asante sana dada Ashura, na naomba na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha kaka zangu Mheshimiwa James Mbatia na kaka Nape Nnauye. Hawa ni wageni kwa kweli wa kipindi chetu na niwakaribishe sana. Tunafanya mijadala hii kila Ijumaa tangu Novemba mwaka jana, hatujawahi kukosa. Kwa leo ni mara yenu ya kwanza.
Mimi binafsi na wenzangu hatutazamii kwamba itakuwa mara yenu ya mwisho. Karibuni sana. Sasa katika mada ya leo, hii mada muhimu, naomba nianze kwa kusema kwamba mahali ambapo tumefika na huko ambako tumepita, especially katika hii miaka mitano, ni matokeo ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi bila demokrasia. Tumekuwa na mfumo wa vyama vingi bila kuwa na demokrasia, na matokeo yake ni haya ambayo tumeyaona. Na kwa hiyo kama tunataka tusonge mbele, lazima kwanza tujadili na tutengeneze demokrasia. Sasa naomba nianzie hapa. Mheshimiwa Mbatia ameeleza pamoja na Mheshimiwa Zitto kwamba tuliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa bila kufanya mabadiliko ya kimsingi katika sheria, katika katiba na sheria na taasisi ambazo kwa zaidi ya miongo mitatu zilikuwa ni taasisi zilizojengwa katika mfumo wa chama kimoja, katika msingi wa chama kimoja. Taasisi zote, majeshi, sisi tuliokulia kipindi kile kulikuwa na mkoa wa Chama cha Mapinduzi unaitwa mkoa wa majeshi. Sisi wote tuliokwenda JKT tulikuwa wana CCM, lazima. Sasa hiyo ni sehemu moja tu, na wengine wote, majaji, mahakimu, kila mtu alikuwa alilazimishwa kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, kilichofanyika ilikuwa ni kile ambacho Mheshimiwa Mbatia amekisema. Tuliondoa yale maneno yaliyokuwa yanasema chama kimoja chama kimoja kwenye katiba na kwenye sheria, lakini hili limfumo lote kama lilivyokuwa hatukulifanyia mabadiliko. Tume ya Nyalali haikupendekeza tu kuwe na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ilisema, ilikuwa very clear kwamba huwezi ukawa na mfumo wa vyama vingi vya siasa ukabakisha sheria hizi ambazo nyingi zilikuwa zimetoka tangu wakati wa ukoloni na nyingine nyingi ziliingizwa na Mwalimu Nyerere baada ya uhuru. Sheria nyingi, Tume ya Nyalali ilitaja sheria 40 ambazo ilisema hizi hazipaswi kuwepo katika mazingira ya mfumo wa vyama vingi. Hilo la tume lilikataliwa. Lakini Tume ya Nyalali ilisema kitu kingine vile vile muhimu sana. Ilisema kwamba katiba hii tulionayo ya mwaka 77 kimsingi ni katiba ya chama kimoja. Na Tume ya Nyalali katika mojawapo ya mapendekezo yake muhimu ilipendekeza itengenezwe katiba mpya ambayo itaingiza nchi katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, ikiwa ni pamoja na pendekezo lingine muhimu kabisa la muundo mpya wa muungano, serikali tatu. Hii debate ya serikali tatu mtakumbuka haikuanzia na Tume ya Nyalali, lakini ilipata uhalali mkubwa sana baada ya Tume ya Nyalali kuipendekeza. Lakini mapendekezo yote ya kimsingi hayo yalikataliwa na waliokuwa madarakani siku zile na ambao wako madarakani mpaka leo. Kwa tukaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa tukiwa na sheria ya vyama vya siasa iliyotungwa mwaka huo inayosema vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, lakini at the same time tuna sheria ya jeshi la polisi inayolipa jeshi la polisi mamlaka ya kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, na ukitaka kukata rufaa uende kwa waziri wa mambo ya ndani.
Tukaingia kwenye mfumo unaosema vyama vya siasa vina haki, lakini tuna sheria vile vile inayoitwa sheria ya tawala za mikoa inayowapa ma-DC na wakuu wa mikoa ambao kwa katiba ya CCM ni wajumbe wa vikao vya CCM mamlaka ya kuweka watu ndani, kuweka watu kizuizini kwa masaa 48. Tukaingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa tukiwa na rais ambaye ana mamlaka kisheria kwa mujibu wa sheria ya kuweka watu kizuizini ya mwaka 62 ya kuweka watu kizuizini bila kuwapeleka mahakamani au kuwashutumu kwa kosa lolote lile. Tuliingia katika mfumo wa vyama vingi tukiwa na sheria za kikandamizaji hizo hazikufanyiwa marekebisho. Sasa baada ya hapo tumeingia katika mfumo wa vyama vingi katika mazingira hayo. Tumekuwa nao, tumekwenda kwenye tume ya uchaguzi. Mfumo wetu wa uchaguzi kwa kiasi kikubwa ni mfumo wa chama kimoja. Sheria yetu hii inayoitwa sheria ya uchaguzi wa taifa, actually official title yake ni National Elections Act 1985, sheria ya uchaguzi wa taifa ya mwaka 1985 ilitungwa kwa mazingira ya chama kimoja. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kama ilivyotengenezwa mwaka 1962 na mpaka leo ile structure iko vile. Kwa hiyo kimsingi ndio maana ya kusema tuliingia katika vyama vingi bila demokrasia. Tuliingia kwenye vyama vingi, na hii Mheshimiwa Mbatia umeigusia kidogo, nafikiri ni muhimu nikaifafanua. Vyama vyote vilitakiwa kusajiliwa. Chama pekee ambacho sheria imekisajili kimekuwa registered by operation of the law ni Chama cha Mapinduzi. Sheria inasema Chama cha Mapinduzi kinahesabika kuwa tayari kimeshasajiliwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kisheria kabisa msajili wa vyama vya siasa hawezi akafuta CCM.
Watoto.
Hawezi, kwa sababu haikuomba usajili kwake, imesajiliwa by operation of the law. Kwa umeingia kwenye mfumo ambao unataka mazingira sawa ya kisiasa, lakini kukiwa na mchezaji mmoja ni mchezaji, lakini vile vile ni referee na vile vile ni linesman, ni mshika kibendera, na amedhibiti na ni mtunga sheria za mchezo, na anaweza anapima urefu wa magoli na vitu kama hivi. Mfumo ambao haukuwa wa haki kabisa. Tumekwenda mpaka ilipofika 2015 na ya 2015 mpaka leo yanafahamika. Rais kwa sababu ya kudhibiti dola kama ambavyo amedhibiti dola tangu mwaka 62, alitumia udhibiti wake wa dola kuhakikisha kwamba zile haki ambazo sheria ya vyama vya siasa inasema vyama vya siasa inavyo haivipati. Kwa kutumia udhibiti wake wa mapolisi tu, anasema sitaki, msiruhusu mikutano, hakuna mikutano ambayo imeruhusiwa for 5 years. Anasema kamata huyu, mnakamatwa. Na sisi ambao tumekamatwa, kaka Nape, wewe unaweza usiyajue haya, lakini kwa sisi ambao tumekamatwa, mimi nimekamatwa mara 8 katika kipindi cha mwaka mmoja. Kila ukiuliza, unawauliza hawa wanaokuja kukamata, niambie nimekosa nini? Wanasema amri kutoka juu. Sijawahi mimi kuambiwa nimefanya kosa gani wakati nakamatwa hata siku moja. Ni amri kutoka juu. Ukimuuliza mambo sasa, wakati huo yuko Dodoma, ni amri kutoka juu. Ukimuuliza nani huyu kabla hajawa IGP, huyu nani huyu Sirro, ni amri kutoka juu. Amri kutoka juu ni amri za Ikulu. Ndio maana na alisema mwenyewe yeye hachezewi, hataki mikutano ya kisiasa. Kama unataka kufanya mkutano ukafanye jimboni kwako, na hata ukienda jimboni kwako huruhusiwi wakati mwingine. Sisi ambao tumepitia hayo ndio tunaofahamu. Sasa tuko hapa tulipo.
Katika mazingira haya ilikuwa si vibaya kutegemea kwamba kwenye hotuba ya jana ya Rais Samia kuna mambo ambayo anaweza akayafanya bila kubadilisha sheria. Kusema kwamba vyama vya siasa vina uhuru wa kufanya shughuli zao bila, haihitaji kubadilisha sheria. Kusema kwamba wote ambao wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa sababu za kisiasa, na wako wengi, sisi wa Chadema peke yake wako zaidi ya 400 hivi tunavyozungumza, haihitaji mabadiliko ya sheria. Kusema kwamba wale ambao wamelazimika kukimbia nchi, kama mie nimekimbia nchi kwa sababu napigiwa simu, natumiwa message za kwamba sasa tunakuja kukuua, na baada ya kuponea chupuchupu 2017 nilikuwa na ujasiri gani wa kusema nyie ni wababaishaji? Haihitaji kubadilisha sheria kusema kwamba wale wote ambao wamekimbia, wamelazimika kukimbia nchi kwa sababu hizi warudi nchini, tutawalinda. Haihitaji mabadiliko ya kisheria. Kusema kwamba hatutaki tena kesi za kubambikiza za uongo ambazo rais mwenyewe amezitambua. CCM hakuna mtu ambaye anabisha tena kwamba hatukuwa tunafanyiwa kesi za uonevu tu. Haihitaji kubadilisha sheria kumwambia mkurugenzi wa mashtaka kwamba usitumie tena madaraka yako kama ambavyo tumekulazimisha kuyatumia kwa miaka 5. Nachotaka kusema ni kwamba ili sasa kuwe na hii reconciliation, kuwe na haya mapatano, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kuondoa hizi hofu, ili kuondoa haya maumivu. Kwa kauli tu, bila hatujaenda hata kusema tubadilishe nini, hii tu ya kusema kwamba mna haki za kufanya shughuli za kisiasa kama zilivyotajwa kwenye sheria. Haihitaji mabadiliko ya sheria. Tulitaka mama aseme hivyo, aseme kwamba wote ambao wamekimbia warudi, tutawapa ulinzi, tufutiwe mashtaka ya bure ambayo tumefunguliwa. Mimi na kesi 6 peke yangu mie, peke yangu. Wale ambao wamenyang'anywa mali zao, mimi gari yangu niliyopigiwa risasi iko polisi mpaka kesho. Kwa sababu gani? Ni gari yangu binafsi, lakini imenyang'anywa. Wana mabunduki, siwezi kwenda kuichukua. Mheshimiwa Mbatia na Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Zitto, mlipomaliza bunge mwaka 2000 na mwaka jana, mmelipwa haki zenu, posho zenu, gratuity. Tundu Lissu hajalipwa. Mbaya yule hajalipwa. Sasa kunahitajika mazingira ya kufanya kuondoa hofu, na nilimtazamia sana mama angesema haya ambayo nimeyataja jana pamoja na mengine, lakini hajayasema. Na kwangu mimi hiyo ni amemisi opportunity kubwa sana ya kutupatanisha. Bado ipo, lakini jana was the time. Sasa tunakwendaje mbele? Katika watu ambao wamewekwa mateka, sisi tusiokuwa CCM ni mateka. Hatuwezi tukafanya shughuli zetu za kisiasa kwa uhuru kama sheria inavyosema.
Samahani mheshimiwa, una dakika moja tu.
Watu wetu wamefungwa, ni mateka. Asante, namalizia. Sasa mwaka 85 Nelson Mandela akiwa gerezani, makaburu walimwambia tunataka tukuachie huru, isipokuwa tunataka utamke kwamba unaacha mapambano, unaacha armed struggle. Mandela akaandika barua iliyosomwa na binti yake marehemu Zinzi. Na kwenye barua ile alisema wafungwa hawawezi wakaingia kwenye mikataba kwa sababu hawana uhuru. Prisoners cannot contract. Sisi ni wafungwa.
Wengine tuko uhamishoni. Ezekia Wenje yuko Canada na Lema. Ezekia Wenje mdogo wake aliuawa wakiwa wanamtafuta yeye Ezekia, akakimbia amevaa bukta, akakimbilia Kenya. Mimi niko uhamishoni kwa sababu nilikuwa tafuta niuawe. Sasa katika mazingira haya, sisi ambao tuko mateka tunaachaje kuwa na hofu? Kama rais kwenye dakika 92 na sekunde 20 anatumia dakika 1 na sekunde 5 kutaja vyama vya siasa. Hakuna demokrasia, hakuna haki, hakuna kingine vyote hakuna. Only a minute and 5 seconds ametumia kutaja kukutana na vyama vya siasa. Tunaachaje kuwa na wasiwasi? Ili tusiwe na wasiwasi, haya ambayo nimeyasema yanahitaji kufanyika. It is not asking for too much kwa maoni yangu. Hatuombi kile ambacho hatuwezi tukakipata.